Katika chama cha ODM na party leader, sisi tunakuambia karibu sana hapa Kakamega, na hawa delegates wa Kakamega wote kwa kauli moja wanakuunga mkono wewe uweze kuendeza hii chama kutumia wasia wako and your wisdom, na tunajua utatupeleka pahali mzuri, sababu wewe ulikaa na ndugu yetu baba yetu Raila Amolo Odinga, unajua yale yote ambaye angetaka ifanyike katika chama cha ODM. Sisi sote tunakupa baraka zetu ufanye kazi, na yeyote ambaye atakuletea nyenyenyenye sitapambana na yeye. Na mambo ya pili, baba Raila Amolo Odinga alikuwa anasema DJ, DJ, hapana leta nini mchanganyiko, si namna hiyo? Hii Kakamega mnataka mchanganyiko? Ile maneno tumeona leo asubuhi ni maneno ya kuleta mchanganyiko. Na kama walikudanganya tunaenda kula wanakuletea delegates, jua hao ni waongo. Mimi nataka uambie wakuje kwa chama. Tuko na chairman wetu. Sisi hatuna shida na wao. Lakini waulize, wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya hapa mkutano na delegates mara ya mwisho, waulize walikuwa wapi? Wakati tulienda PG ya mwisho na Raila Amolo Odinga kule Agile Hotel, waulize walikuwa wapi? Wakisha kujibu hiyo maneno polepole, ulete wao chini ya gavana Barasa, tukuje tujenge chama cha ODM. Lakini wasikudanganye ati unaenda kula wanakuletea delegates gushi, wanakuletea fake delegates. Hawa ndio delegates wa chama cha ODM, hawa ndio walipiga kura, hawa ndio walichagua gavana kama chairman wa Kakamega. Na mtu asikutishe, mtu yoyote asikutishe ati Kakamega ni yake. Kakamega ni ya kila mtu. Kakamega ni ya kila mtu, na sisi tuko pale kuhakikisha chama inaendelea. Enda waulize kama wanajua hata pahali ofisi moja ya ODM Kakamega iko. Hawajui. Wanangoja mikutano wavalishe watu kofia orange waseme hao ndio wenye Kakamega. Sisi tunakuambia sisi tuko imara, tunasimama na Italanyi, tunasimamisha chama, na mtu yoyote asikutishe, tutasimama nawe imara. Asante sana.
Aya, asante sana. Wana ODM oye! Wana ODM oye! Asante sana. Mimi sitakuwa kwa mengi. Leo mimi nimekuja hapa, kitu ya kwanza nataka kutambua party leader wa chama cha ODM, na sisi wote Kakamega tunamtambua Dr. Oburu, si ni ukweli? Ya pili, ninataka kumtambua chairman wa Kakamega County ODM branch ambaye ni Fernandes Barasa. Asante. Ya tatu, namtambua national chairman wa chama cha ODM ambaye ni governor wa Homa Bay, Gladys Wanga. Pia makofi kwake kidogo. Asante. Na bila kupoteza wakati, nimetaka kuambia mimi kwanza, nimetaka kuambia kwamba mimi ndio nina host governor. Ndio napeana accommodation kwa governor kila siku. Alafu asubuhi nikishamlinda safely, ninamwachilia na kuja Kakamega kupeana service. Kwa hivyo mjue kwamba I am a very important person. I host the governor. Ya pili, nimetaka kuambia kwamba hapa Kakamega tuwache hiyo confusion, kwa sababu party leader ametembea kwa all other counties Kenya, na kila county alikuwa na mkutano moja. Mbona Kakamega anakuwa na mikutano mbili? Kwa hivyo hatutaki mikutano mbili Kakamega. Kakamega tunataka mkutano moja, kwa sababu sisi Kenya nzima kama Kakamega hatuwezi kuwa tunaonekana sisi ndio tuko tayari kuvunja chama. We are not going to be the first one to break ODM. Kwa hivyo ODM tunataka ikuwe moja, ikuwe moja na ikuwe na mpangilio ya chama vile ilipowekwa kwamba party leader yuko na Kakamega County iko na chairman ambaye atatuongoza na ni Barasa, si ndio? Haya, leo cha mwisho nataka kusema kuna ile kikundi ingine ilikuwa inajiita G8. Leo nataka kusema G8 ndio mwisho wake wa leo. Hiyo chama ivunjike, Kakamega inyoroke, tukuwe na msimamo moja. Hiyo G8 ilikuja ili kuvunja chama ya ODM, na kwa hivyo Hiyo G8 ivunjike kuanzia leo. Sawa sawa? Aya, asanteni sana. Ingine ninawaambia kwamba tuimarishe chama cha ODM kwa sababu tukikubali ODM igawanyike hapa Kakamega, tutakuwa tunapeana mwanya kwa upinzani kupita. Na hiyo hatuwezi kukubali. Huyu gavana Barasa kuingia kwa hii kiti, tuliungana sisi wote wabunge, tukaungana viongozi wote na tukasecure kiti ya ODM kwa ugavana. Kwa hivyo sasa hii tukigawana, mwingine achukue hii aende, mwingine achukue hii aende, katikati itanyoroka na upinzani watachukua. Hiyo ndio mnataka? Kwa hivyo tunaamua kwamba sisi kama Kakamega tutaungana, tukue kitu moja, tumtambue kiongozi wetu mmoja, na Mwenyezi Mungu awabariki. Vijana oye! Asante.
Aya, asante, asante sana, asante sana. Mimi sina mengi ya kusema. Mara mingi nimekuwa hapa, hata wakati baba alikuwa hapa. Msimamo wetu ni mmoja. Sisi tulisema party leader ambaye tuliwachiwa na mheshimiwa baba ni nani? Party leader wa ODM ni nani? Kama yeye ndio party leader, amkeni tuone. Oburu fume! Oburu fume! Chaka wangu afume! Deputy party leader hapa ni nani? Deputy party leader wa ODM nani huyo? Tena ni Simba, anaweza kukua rati, anaweza kukurarua. Mnamtambua mtambue. Na si, mimi mara nyingi, na mnajua msimamo wangu, gavana wa Kakamega ni nani? Mbona mjaamuka kuniambia ni Barasa? Bas, katika ODM tuna chairman mmoja anaitwa Nyasuna. Nyasuna simama. Huyu Gladys Wanga. Wamama muko? Sasa tukiwa na Gladys Wanga, tuwe na Mheshimiwa Oburu, tuwe na Simba Arati, tuwe na kiongozi wangu Junet, na tuwe na waheshimiwa wengine wa nguvu. Mna wasiwasi gani? Mnasema ati chama hakijavunjika. Chama kiko imara. Hawa ni watoto ambao wameona ya kwamba kidogo wako kando, watarudi tu, hapa ni nyumbani kwao. Hakuna mahali wataenda. Iko Mheshimiwa Oburu, nataka kukupigia asante sana. Wewe ndio ulinilea Mombasa, pengine umesahau. Madam ambaye ni bibi yako daktari, na ni kijana yake ni huyu Elijah, ndiye alikuwa daktari wa watoto wangu. Uliniwekwa kwa mkono ya marehemu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na hapo ndio tuko. Muko ODM, mtang'atuka. Iko ODM mbili tena, iko ODM mbili. ODM ni mo. Na unajua Barasa leo umenifurahisha sana. Umeonyesha kweli wewe ni Italanyi. Kweli wewe ni Italanyi.
Asante sana Mheshimiwa Tindi Mwale.
Haya, hebu nione jeshi ya ODM, jeshi ya ODM, jeshi ya baba, jeshi ya Oburu. Asante sana. Party leader, I want to start by telling you that the ODM fraternity in Kakamega and in Western in general believes in your leadership, na sisi tutaunga we mkono na we ukalie hiyo kiti sawa sawa. Mtu asitishe wewe, we recognize you as our party leader. Tena kwenda mbele, we recognize the chair lady Gladys Wanga, governor, kama the chair lady of ODM. We recognize Simba Arati kama deputy party leader. We recognize Oduor Ong'wen kama executive wetu kwa chama ya ODM.
Na nakuja huko, relax. Na tukikuja kwa county, jana tulikuwa huko Busia, mimi nikakuwa huko nikapigia Governor Otuoma asante kubwa kwa kulinda chama ya ODM huko Busia. Wangapi wanasema Governor Otuoma anafanya vizuri? Hapa Vihiga tuko na Governor Ottichilo ambaye analinda chama ya ODM vizuri huko Vihiga. Wangapi wanasema Governor Ottichilo anafanya vizuri? Ukienda hapa Bungoma, sisi tuko broad based government. Tuko na Governor Lusaka ambaye ako kwa chama ya Ford Kenya, analinda broad based government vizuri huko Bungoma. Wangapi wanasema Governor Lusaka anafanya vizuri? Kwenda mbele, mimi nataka kuunga Mheshimiwa Junet mkono, na wale watu wanataka kuingilia Junet, tafadhali usiwajibu, achia mimi, mimi nitasaidia wewe kujibu hao watu, maana wewe umefanya kazi kwa chama vizuri, baba alikuwa anakuamini. Hata mimi hii chairman yangu ya public accounts, kama ungekuwa wewe Junet, walikuwa wamenicheza vile wanataka kucheza Barasa uchairman ya Kakamega County. Sawa sawa. Na huyu Barasa vile Junet amesema aliangalia records, pia mimi niliangalia records za ODM nikaona chairman wa Kakamega ni Governor Fernandes. Sawa sawa. Na ile speakers wamesahau kusema, na mimi nimesema na narudia, governor wa ODM hakuna ule anaendanga one term. Hata Governor Otuoma Busia ni ngapi? Governor Barasa ni ngapi? Ottichilo ameshapata mbi, Lusaka ameshapata mbi. Kwa hivyo sisi hapa Kakamega tumejipanga na Italanyi na party leader mimi ndio wananchi wa Butere walipigia kura kuwa mjumbe wao mara ya pili. Party leader, I want to confirm that vile umesema Butere ilikuwa lunch, ni ukweli, it was lunch. Sawa sawa. I confirm as the MP of Butere that Butere, the party leader hajadanganya, amekula lunch na tukabeba yeye helicopter tukaleta yeye hapa kwa delegates meeting. Sawa sawa. Tukienda kwa negotiation, because mimi naunga mkono ya kwamba chama ya ODM iongee maneno ya pre-election pact na chama ya UDA. Lakini tukienda kwa negotiation, party leader ODM tuna support President Ruto na pena UDA ina field candidate hapa Kakamega. Hapana. Tunataka zoning ambayo Kakamega ibaki OD. Wangapi wanasema Kakamega ibaki ODM? Kwa hivyo mimi sijakataa kuunga Mheshimiwa Ruto mkono, lakini yeye pia aangalie na arudishe mkono. Kama anaungwa na chama ya ODM, yeye akubali ODM ikuwe zoned kusimamisha wabunge na MCA na governor na women rep hapa Kakamega. Wangapi wanaunga hiyo resolution mkono? Asanteni sana.
Asante sana. Amesema hajasema? ODM. ODM. Sasa tunaendelea kumaliza kwa sababu kunao maseneta ambao wataitwa hapa na chair. Okay. Senator Eddie Oketch, tafadhali njoo utawatambulisha seneta wenzako, tuzungumze kwa ufupi, kisha baadaye delegates wetu ambao tulikuwa tumenominate kuzungumza tumefupisha, nitawaita majina wale ambao watazungumza, muje hapa sekunde 30 kila mmoja. Asante seneta wetu.